Hello na karibu katika day 27 ya 30 Days Challenge. Mimi ni Dr. Said Said. Kama wewe ni mgeni, basi nimeanzisha mchezo wa kucheza mimi na wewe. Kazi yangu ni kurekodi video moja moja kila siku, na kazi yako ni kucomment chini nizungumzie topic gani siku inayofuata. Kama comment yako ikipata likes nyingi, basi nitazungumzia topic hiyo. Kwa hivyo kama hujashiriki bado hadi sasa, bofya kitufe cha subscribe pamoja na kengele, ikisha comment chini kesho utapendelea nizungumze topic gani. Comment ambayo imepata likes nyingi jana ni kutoka kwa Muslim Hamis, naye amesema, Dokta, naomba utuambie kuhusiana na changamoto kubwa uliopata kwenye kampuni yako ya Online Profits tangia kuanzisha kwake na vipi ulikabiliana na changamoto hiyo. Okay, so japokuwa sasa hivi ile changamoto siioni kwa changamoto kubwa, at that time niliona kuwa ni changamoto kubwa mno kiasi ambacho ilisababisha mimi kuifunga ofisi ya Online Profits kwa kipindi maalum kabla kuifufua tena baada ya mwaka mmoja. Naamini usiamini, changamoto yenyewe ilikuwa ni kupata wateja wengi kwa kipindi kifupi, ndiyo imeua biashara yetu. Hii imejitokeza actually kama miaka 11 iliyopita. At that time niko Arusha na nimefungua ofisi ya Online Profits na nimepata clients tumewafanyia project na zile pesa nikatumia pamoja na pesa nyingine ambazo nimekusanya kusanya nikatumia kufungua ofisi ya Online Profits. Na ofisi yenyewe tumeifungua katika jengo, kwa wakati ule ilikuwa ni jengo jipya kabisa ambayo inaitwa Mega Complex. Gharama ya ofisi, it was not cheap, it was very expensive, lakini mimi nilikuwa nataka the best office in the best location. Kwa hivyo tukafungua ofisi na nikatafuta wafanyakazi watatu, ndio Online Profits ilivyoanza. At that time tunawatengenezea watu website, sana sana tunawasaidia makampuni ya tours, lakini hata website nyingine zikija tulikuwa tunawafanyia, lakini tumespecialize zaidi kuwasaidia makampuni ya tours. Kuna siku tukakaa kikao, tukawa tunajiuliza tufanye nini kuweza kupata wateja sasa. Sasa hivi tunayo ofisi, tunataka kupata wateja katika business yetu, tufanye nini? Of course jibu lilokuja ni kubandika matangazo, na namshukuru Mungu nilikuwa nafuatilia sana marketing, namna ya kuandika matangazo mazuri na nini. I used to buy books. Huyu alikuwa ndo mentor wangu katika masuala ya kuandika matangazo, Dan Kennedy, na hichi kitabu Direct Marketing, very amazing book. Na sio hivyo tu, nilikuwa na subscribe katika kutumiwa marketing materials katika email. Kama unavyoona hizi material nilikuwa natumiwa kila mwezi, na nazo nyingine nyingi tu humu. Every month natumiwa materials za marketing za namna ya kupata wateja katika biashara. So kielimu, I spent a lot of time kujifunza how to attract customers katika biashara yangu. Na tukasema okay, sasa tuandike matangazo. At that time kulikuwa hakuna Facebook ads, au kama ilikuwepo ilikuwa bado sifahamu vizuri, au ilikuwa ni mpya sana kwa wakati ule. Lakini kwa pale Arusha kulikuwa na wazungu fulani walikuwa na kitu wanaita mailing list, na ile mailing list unaenda pale unawaambia nataka kubandika tangazo, unawatumia email, ikisha unawalipa pesa. Baada ya kuwalipa pesa wanalirusha tangazo lao katika list ya watu walio subscribe katika mailing list yao. Sasa one of the ads ambayo nimejifunza kutoka kwa Dan Kennedy ni kuandika matangazo ya kutoa onyo, inaitwa warning ads. Kwa hivyo nikaandika tangazo, warning, do not hire any web designer before reading this. Onyo, usimtafute web designer yoyote kabla ya kusoma huu ujumbe. Nikaandika email nzuri sana, very powerful message, ikisha nikatoa offer na nikatoa 100% money back guarantee. Nikatuma ile email, tukaanza kupokea simu sasa. Simu zinaanza kupigwa. Nimeona email yako na nini, yani ile email amazing na nini na nini. Siku ya pili yake tukatuma follow up email, baada ya kama siku mbili hivi tukatuma follow up email nyingine. Vipi offer hujajinyakulia bado offer? Tukatuma, simu zikawa zinaingia. Siku ya tatu yake tukatuma email ya mwisho sasa, final email, na kichwa cha habari nilikuwa naandikia utaokoa sijui laki ngapi, sijui kama 600,000, something like that. Na nikaandika ningekuwa na hizi pesa mimi ningezifanyia nini hizi pesa ambazo utaokoa. Nikapiga picha za, at that time bado sijaoa, lakini na cousin zangu walikuwa wadogo wadogo, vitoto vidogo. Mimi nikasema napenda watoto, ninge spend time na watoto hawa, ningekuwa na hela namna hii. Basi ile email yani imesababisha calls zimeingia nyingi to the extent tukaanza kupata wateja Mpaka yani tukawa tunaingiza kama 3 million kwa wiki at that time. Sijawahi kuona zile hela, sijawahi kupata wateja kama wale. It was a shock kwangu, kiasi ambacho yani imetufanya tuko katika panic mode. Wateja wanaingia wengi, projects ni nyingi, na elewa kuwa project moja ya website nzuri sometimes inaweza kachukua hadi mwezi, na hao wateja wanaingia na tunapokea pesa zao, na tumetoa guarantee ya mambo mawili. Guarantee ya kwanza, kama hatuja deliver kazi yako kwa muda maalum tutakurudishia pesa, au guarantee ya pili, hujapenda kazi yako. Okay? So hapa mambo mawili yanajitokeza. Aidha kazi hatutumaliza on time, au pili tutamaliza on time lakini quality ya kazi itapungua. And that's exactly what happened. Kwa hivyo wengine tumeona kazi hatuwezi kumaliza on time, tunarudisha pesa. At that time unafanya kazi nao wana of course mishahara inabidi niwalipe na nini, na up to that point sijawahi kuwalipa. So it was a mess. Namna ninavyo manage pesa, nilikuwa ndo kwanza mara ya kwanza kumiliki ofisi na kurun biashara kwa level ile. I don't know how to manage pesa, sijui namna ya kumanage pesa, sina mahesabu. It was chaos. Changamoto ambazo wengi sasa hivi nyinyi mnayo, mimi at that time nilikuwa nayo, na ikani cost very big time. Na what happened baada ya hapo is kuna email nyingine zikaanza kutumwa sasa, zinaanza kutusema sisi vibaya, sisi ni matapeli na nini. It was chaotic. Na zile email mimi hazijaniumiza sana kichwa obviously, na nimetuma email kujibisha na nini, but at the end of the day tulikuwa kama tuna juggle business, yani it was chaos. Then ikafika point watu wengi ilibidi tuwarudishie pesa, wengine they were not happy na kazi tuliofanya, ikabidi tu slow down sasa, kuwa hatuwezi kuendelea hivi, we have to slow down, tujaribu kuweka mambo sawa. Lakini kabla ya kuweka mambo sawa, tunadaiwa kodi ya miezi 3. Na remember, nakumbuka kuwa at that office it was the most expensive office in Arusha at that time, na naanza kudaiwa pesa, nimeanza kupanic, nikawa na avoid kwenda ofisini, wafanyakazi wangu wanaenda kule wanasema bosi hayupo na nini. It was very frustrating. Mwisho nikasema siwezi kuishi na hii frustration, nikaamua kuifunga ile ofisi, nikaifunga ile ofisi, and after some time nikaenda Dar. Now the question sasa inakuja, kitu gani nimefanya kuweza kusolve hiyo problem? Because that's the question. So nimeelezea challenge, so upande wa pili, what did I do kujaribu kusolve ile problem? So baada ya kustress kwa kipindi kirefu, more than 6 months nimepoteza muda na stress, ikabidi nikae, je, what do I want to do? Au what is my way forward? So I have to learn from the lesson. Siku zote ukikutana na changamoto you have to learn from it. Inabidi ukae, uanalyze, utafakari, nimejifunza nini katika ile lesson. Lesson number 1 nilojifunza, obviously marketing is everything katika kupata pesa. Ukijua kumarket hutoshindwa kupata pesa. So that was a positive lesson ambayo nimepata. Confidence kubwa nilopata kutokana na hiyo kuwa nikitaka kuingiza kipato, nikisha market vizuri bidhaa au huduma yangu, sitoshindwa kupata wateja. So that's one big positive lesson nimepata. Lakini lesson nyingine nimepata ni kuwa kukuza biashara haraka is not always the best thing, especially kama hujajenga foundation nzuri ya kufanya hivyo. Na nature ya biashara yetu ilikuwa ni kutoa huduma, na huduma inakula muda. You have to factor in muda wako kabla ya kupokea tu wateja wanaokuja. Kwa hivyo wateja wakiwa wengi, you cannot accept wale wateja. Au ili kuwachuja wateja inabidi upandishe bei ili wateja wajichuje wenyewe. You're getting my point? So this is something ambayo sikufanya. Ningefanya vile, ile problem yote isingekuwepo. Ningepandisha tu bei. Okay? Kwa unfortunately sasa hivi lakini of course pale pale kupandisha ingekuwa difficult, lakini ninge stop kwa unfortunately hii off, yani tushapata wateja kutosha, hii offer imeisha. Ningeifunga ile offer. Ikisha next time ningefungua offer nyingine kwa bei ya juu zaidi, ili tuweze kulimit idadi maalum ya wateja ili isitutie stress. So that's another lesson ambayo nimelearn. Lesson nyingine, which is a very big lesson, ukiwa una run biashara you have to have your finances in place. Pesa lazima uzimanage vizuri, ujue pesa unazitumia vipi, pesa ikiingia ujue unazigawanya vipi. Kama huelewi kuhusiana na hiyo, angalia video nilozungumzia kuhusiana na Swala la pesa, you can watch this hapa, namna ya kumanage finances zako. Kitu nilichokifanya sasa ambacho imenisaidia kumanage projects nyingi baada ya pale ni ku outsource kazi nyingine nje kwa watu ambao ni wazuri. Kwa Tanzania nilishindwa kufanya vile kwa sababu A, siwafahamu watu wazuri, na B, hata kama watu wazuri wapo, watu wengi wazuri wameajiriwa sehemu, lakini kumbe kuna sehemu online unaweza uka outsource. Na hicho ndo kitu ambacho nimekuja kugundua, na nikawa siajiri tena mfanyakazi, na nikawa mimi mwenyewe sitengenezi website, nikawa na outsource kazi nje, watu kutoka India, Bangladesh, Pakistan, Philippines na nchi nyinginezo. Nikipata kazi, let's say kazi project ya milioni 2, nikawa na outsource nje, mimi nikawa ni kama project manager. Kwa okay, tuna kazi hii na hii, tunahitaji 1 2 3, kwa hivyo naomba ufanye kazi hii. Na yule wale they are so good, ile kazi wanaifanya ndani ya wiki mbili, wanamaliza kazi nzuri sana. Mimi nawalipa wale, tuseme namlipa mtu $300, ikisha mimi naingiza labda $600 au $700. So that is the solution ambayo nimefanya. Nimeachana na ofisi, ilikuwa ni expense haina maana. Nimeachana na wafanyakazi ambayo ni expense nyingine haina maana. Nikawa na outsource kazi zangu. Baada ya kufanya hivyo, then income ikawa inarudi tena. Mpaka sasa hivi ofisi yangu ni nyumbani kama unavyoona. Sikufungua tena ofisi, iko nyumbani. Lesson kubwa ambayo nimejifunza katika changamoto na namna ya kutatua ni kuwa hakuna changamoto kubwa. Hakuna changamoto kubwa. Kuna perception ya changamoto kubwa. Wewe sasa hivi inawezekana una changamoto ukaiona ni kubwa, lakini ukishaweza kuisolve ile changamoto mara moja, mara mbili, mara tatu, ile changamoto utaiona ni changamoto ya kawaida tu. So changamoto kubwa hai-exist. Kinacho exist ni perception yetu ya changamoto. Sasa what is the solution kama una changamoto? Ukikutana na changamoto usifanye makosa kama mimi nilivyofanya. Nilipokutana na changamoto nikawa na avoid. Naikwepa changamoto, nadaiwa kodi ya ofisi, namkimbia yule mtu. I try to run away from the problem instead of kukaa mezani na ile changamoto kuiangalia machoni, nikaitolea macho kodo, ikisha nikamwambia changamoto, wewe you are nothing, ikisha ukaizaba makofi and you solve that problem. There's no other way. Kama una changamoto ya kurekodi video kama hii, the only solution ni kuchukua simu yako ukaenda katika kamera ukabofya record, ikisha ukaanza kujirekodi. There's no other way. Sijui kujifunza namna ya kurekodi video nzuri, ukaangalia channel za YouTube namna ya kuwa na video nzuri, you are wasting your time. The only solution ya changamoto ni kuiangalia changamoto usoni na kuifanyia kazi. Kama changamoto yako ni kubandika tangazo Facebook, the only way ni kukaa na kuandika matangazo, kuenda Facebook kubandika tangazo na kulipia ile $5. There's no other way. Wengi wenu you are trying to avoid changamoto. It's not going to help you na itakuja itakukamata. So hiyo falsafa hiyo you have to have it in your mind. Hii ni falsafa ambayo nimeijenga. So sometimes unaiona changamoto ngumu, but there's no way I have to, lazima nikae nayo mezani nipambane nayo. Okay? Falsafa ya pili unatakiwa kuelewa ni kuwa ukishaweza kupambana na changamoto, ile changamoto inakuwa is nothing kwako, unapanda level nyingine. Ni kama video game. Video game ni changamoto baada ya changamoto. Kuna level 1, 2, 3, 4, na kila ukipanda level nyingine changamoto inaongezeka. Lakini ukicheza video game una enjoy. Why una enjoy video game lakini maisha yako huenjoy? Ukiweza kuifanya maisha yako kama video game, hapo ndo unapofika mbali. Kwa okay, unajiandaa na ile changamoto. Ukiamka asubuhi, jiulize, hivi leo nitapambana na changamoto gani? Wacha tupambane na changamoto. Kuna changamoto gani leo ya kupambana? Ikishaanza kupambana na changamoto ya siku ile. Ukishapambana na ile changamoto, then unapanda level nyingine. Ukishapanda level nyingine, changamoto inakuwa kubwa zaidi, unapambana. Kwa hivyo mchezo wako au mchezo wa mfanyabiashara wa ukweli ni kupambana na changamoto. Usifikirie kuwa ukiwa kama Bakhresa ndo unakuwa huna changamoto. Bakhresa na changamoto kubwa kuliko sisi sote. Ndio maana yeye ni Bakhresa na sisi ndio sisi. Mo Dewji anakutana na changamoto kubwa zaidi kuliko sisi, ndio maana yeye ni Mo Dewji na sisi ndio sisi. This is something you need to understand. Watu wengi wanajidanganya kuwa nikiingiza milioni 3 kwa mwezi kuwa changamoto zangu zinapungua. Unajidanganya, changamoto zinaongezeka na zinakuwa kubwa zaidi. Sijui tunaelewana? So I hope that is clear na I hope umeenjoy hii video, na kama umeenjoy hii video utaenjoy na video hii hapa nyingine hapa, bofya hapa.
Tutaonana kesho. Comment chini kesho utapenda nizungumzie topic gani. Take care and have a good day.